Watu wengine wanaangalia watumishi. Mtumishi hana majibu. Mungu aliye ndani ya mtumishi ndio ana majibu yako. Sio yule mtumishi ana majibu yako. Ukifanya namna hiyo ni kama unaabudu miungu. Unabeba miungu. Ndio maana Musa wakati ya Mungu anamchukua kumpeleka mbinguni, akaamua kumficha hata maiti yake haikuonekana. Maana watu wangemsujudia. Ni kitu cha hatari sana kwa kanisa. Unampenda mtumishi kwa sababu Mungu amemtumia, unamwona yeye kama Mungu. Yeye sio Mungu. Ndio maana watumishi wengi wametumiwa, kina Elia, kina Daudi, kina Petro. Watu waliofanya miujiza ya ajabu wamekufa, Yesu bado yuko hai. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada hii, naomba ushike hilo sana. Hata kama utanipenda, elewa unanipenda kwa sababu Mungu anajifunua ndani yangu. Si kitu kingine. Kama hajifunui,